Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Oran Njeza.
Asante sana mwenyekiti. Nashukuru vile vile kwa majibu ya serikali. Na kutokana na uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo pamoja na madini, kuna mahitaji makubwa ya kuongeza thamani ya hayo mazao ya kilimo pamoja na madini. Je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kuwa eneo hili linakuwa mahususi na sekta binafsi inapewa nafasi ya kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo yakiwemo vile vile na madini, ambayo kuna madini maalum sasa hivi ambayo yanazalishwa katika eneo hilo? Na swali la pili, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliomba eneo kwa ajili ya kujenga ndaki ya afya, je, ni lini ujenzi wa ndaki ya afya itaanza ujenzi katika eneo hilo la Tanganyika Packers Nsalala Mbalizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba niulize maswali mawili, nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oran Njeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyojibu katika swali la msingi kwamba tayari sasa eneo hili limechukuliwa na EPZA kwa maana ya kuliendeleza ili eneo, na sasa hivi kuna mkakati kabambe ambao tumekwisha kuandaa master plan ya kukaribisha wawekezaji mbalimbali ambao watakuja kuwekeza katika maeneo hayo wanayozungumza Mheshimiwa Mbunge, maeneo ya mazao pamoja na value addition kwenye madini yanayozalishwa katika maeneo hayo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Chuo Kikuu kuomba eneo hili nadhani na yenyewe liko katika utaratibu ule ule ambao nimeuzungumza awali, na mkakati utakapokamilika basi ujenzi huu utaendelea.
Mheshimiwa Zaituni Swai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, serikali ina mkakati gani wa kutafuta wawekezaji mahiri na wenye tija wa kuendeleza mashamba ya maua na mboga mboga katika mkoa wa Arusha ambayo inabeba ajira nyingi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Zaituni Swai, mbunge wa kutoka Arusha wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba maeneo yote yenye uzalishaji wenye tija kwa kuzingatia kila mkoa una mazao ya kibiashara, tunaweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kwenye mazao hayo, lakini vile uzalishaji ili kuweza kuongeza nafasi za ajira ili watu waweze kujishirikisha katika shughuli za uzalishaji, na baada ya uzalishaji basi kwenye upande wa lakini vile vile tuweze kuongeza thamani ya mazao yetu na tuweze kuuza ndani na nje ya nchi yetu.
Mheshimiwa Anatropia Theonest.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kata ya Nkwenda ina eneo ambalo ni maarufu kama Nyaruziba ambalo kwa miaka mingi lilikuwa limetengwa kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo. Hilo eneo limeachwa kwa muda mrefu na halifanyi kazi. Wakati eneo lenyewe, huo mji wenyewe umekuwa na hilo eneo limebaki katikati likiwa limezungukwa na makazi ya watu. Nini kauli ya serikali kulitoa hilo eneo likatumika kwa kazi mbadala au makazi ya watu kwa kuwa lilitelekezwa muda mrefu na sasa mji umekuwa unahitaji maeneo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Anatropia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tuna maeneo mengi sana ya mashamba ya wawekezaji ambayo yalikuwa yanatumika zamani, maeneo ambayo mengi yako chini ya ofisi ya msajili wa hazina. Maeneo haya tunaandalia mkakati, mengine yalikwisha kutangazwa kuuzwa yakakosa wawekezaji au yakakosa wanunuzi. Tunaandaa mkakati kabambe kwa kushirikiana na serikali za mikoa kutafuta wawekezaji wa ndani na nje, tupunguze masharti, tuwape waweze kuwekeza kwenye maeneo haya ili mashamba haya yawe na tija, na sio katika mkoa wa Kagera peke yake au ni mikoa yote Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati huo tunao.
Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Kata ya Mabogini ni eneo maarufu sana kwa kulima mpunga hapa nchini. Wakulima wa eneo hili walikuwa na kiwanda cha kukoboa mpunga na sasa hivi hakifanyi kazi, kipo chini ya msajili wa hazina. Je, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia wakulima hawa kufufua kiwanda hiki?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Profesa Ndakidemi kama ifuatavyo. Ni kweli shamba la Mabogini ambalo liko katika kata Mabogini lilikuwa ni shamba ambalo liko chini ya kampuni ya Kilimanjaro Pedi Holding Company Limited.
Na shamba hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, msajili wa hazina mwaka 2022 alilitangaza kuliuza kwa tenda ya wazi kabisa, lakini bahati mbaya hakupatikana mnunuzi au mwekezaji. Kwa kupitia mkakati ule ule, kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, tumeshirikiana na serikali ya mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana mwezi wa pili tulipata mwekezaji mwingine ambaye anataka kuwekeza katika kiwanda hicho na tumekwisha mkaribisha. Sasa hivi tuko kwenye majadiliano, anatoa ofa kiasi gani na masharti yakoje na business plan yake ikoje. Tukisha kuridhika, tutampa kiwanda hiki aweze kuendeleza na wananchi wa maeneo hayo waweze kupata ajira. Na nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, amekuwa anafuatilia swala hili, na kwa kweli nakushukuru na kupongeza. Wananchi wa eneo hilo wataendelea kupata tija kutokana na kiwanda hicho pale tutakapokuwa tumemaliza maandalizi na mwekezaji huyu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Nishati, swali la Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, mbunge wa viti maalum, litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Mheshimiwa Neema Lugangira anauliza, je, serikali haioni haja kupitia upya mkataba wa REA kuhakikisha umeme unafikishwa mashuleni ili shule ziunganishwe na huduma za TEHAMA? Swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Judith Kapinga.
Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, yaani REA, inatoa kipaumbele katika kufikisha umeme kwenye taasisi zinazotoa huduma kwa jamii zikiwemo taasisi za elimu. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma ya umeme wa uhakika katika maeneo hayo. Hadi kufikia mwezi Januari 2025, taasisi za elimu zilizopatiwa umeme kupitia REA ni 18,597. Aidha, serikali kupitia REA itaendelea kupeleka umeme kwenye vituo vya huduma nchini kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Pamoja na maelekezo na taratibu hizo za serikali, bado taasisi nyingi za kutolea huduma hazijapelekewa umeme. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba taasisi zote za serikali za kutolea huduma zinaunganishwa umeme? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini serikali itapeleka umeme katika shule ya sekondari Makose katika jimbo la Mlalo? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge. Kuhusiana na mkakati wa serikali wa kupeleka umeme kwenye taasisi zinazotoa huduma, serikali tunayo miradi mbalimbali. Hivi karibuni kupitia mradi wa COVID tumepeleka umeme kwenye vituo vya afya takriban 111. Lakini hivi tunavyoongea tunao mradi mwingine ambao unapeleka umeme kwenye pampu za maji na tayari tumeshapeleka umeme kwenye pampu za maji takriban 411. Lakini vile vile tuna mradi ambao unapeleka umeme kwenye maeneo ya kilimo pamoja na maeneo ya migodi na mpaka sasa hivi tumeshafikia maeneo 605 na miradi hii inaendelea. Katika taasisi za elimu kupitia miradi yetu ya vitongoji, vipaumbele vimebaki pale pale kuanza na taasisi hususan taasisi hizi za elimu. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika miradi ya vitongoji na miradi mingine ambayo tunaendelea nayo tutaweka kipaumbele kwenye kufikisha huduma ya umeme kwenye taasisi za elimu. Kuhusiana na shule hii ya Makose ambayo haina umeme, shule ipo katika kitongoji ambacho bado hakijafikishiwa umeme, lakini katika mradi huu wa vitongoji kwa mwaka huu wa fedha tutaenda kupeleka umeme kwenye kitongoji cha Mgwashi ambapo shule hii ilipo, ambapo tutajenga line ya HT umbali wa kilomita 2 pamoja na kuweka transformer na hivyo kupelekea shule hii ya Makose kupata umeme. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.